Mtazamaji, kama unavyoona, huyo ni Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo, msanii kutoka nchini Marekani. Tayari wameingia studio nchini South Africa kwa ajili ya maandalizi ya kurekodi remix ya wimbo wa KOMASAVA. Wimbo wa KOMASAVA tangu umetoka umekuwa na mapokezi makubwa sana, tofauti na matarajio ya mashabiki wengi sana. Wimbo huu tangu umetoka una takriban miezi miwili mpaka sasa hivi bado wimbo huu umeendelea kufanyiwa challenge katika mataifa mbalimbali duniani. Na lakini pia ya safari ya Diamond Platnumz kwenda South Africa imekuwa pia na mafanikio makubwa kwa sababu amekutana na mwanasoka bora kabisa Paul Pogba ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa zamani wa Manchester United na AC Milan. Tutarajie kwenye hii video ya remix ya KOMASAVA, Pogba huenda na akaonekana kwenye video ya remix ya wimbo wa KOMASAVA ambao utakuwa umesheheni mastaa wakubwa zaidi duniani, Swae Lee pamoja na Jason Derulo ambao wameshirikishwa kwenye remix ya wimbo bora kabisa wa mwaka 2024. Tutaona pia ile challenge ambayo ilifanywa na Chris Brown, pia hiyo nao pia itaonekana kwenye wimbo wa KOMASAVA kwa mara nyingine. Kwa hiyo ni wimbo ambao Diamond Platnumz anauandaa kwa umakini zaidi ili kuwaletea mashabiki zake kitu bora zaidi, na wimbo huu pia huenda ukateka zaidi hisia za macelebrity wakubwa zaidi duniani kwa namna ambavyo maandalizi yake yanakwenda. Haya ndio matumaini makubwa zaidi kwa upande wa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia mashabiki wa soka duniani ambao wanatarajia kusikia wimbo wa KOMASAVA hususan World Cup na mwaka 2026. Kumbuka kwamba World Cup ni michuano ambayo huwa inaikutanisha ya mataifa mbalimbali ambayo shiriki kombe la dunia mnamo mwaka 2026. Huenda wimbo wa KOMASAVA ukatumika kwa sababu wimbo umeimbwa zaidi ya lugha zisizopungua 10. Lakini pia mtazamaji, nao unaona nafasi, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na maandalizi haya ambayo unayaona. Ni hayo tu, nami sina la ziada.